In Kiambu County.
Kwingineko, joto la kisiasa linaendelea kupanda katika eneo bunge la Emurua Dikirr, hasa katika vyama ama kati ya vyama vya UDA na DCP, huku zikisalia siku chache kabla ya uchaguzi mdogo wa kumchagua mbunge katika eneo hilo kufanyika. Haya yanajiri huku mikutano mbalimbali ya kisiasa ikiendelea kufanyika katika maeneo tofauti ya eneo hilo, hasa nyakati za usiku. Kina mama wameonekana kuwa mstari wa mbele katika mikutano hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamejitokeza na kuitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kutekeleza wajibu wake bila upendeleo wowote. Wameiomba idara ya usalama kuimarisha ulinzi ipasavyo wakati huu wa kampeni.
Ile by election nomination ilifanyika hapa Emurua Dikirr ilifanyika kwa njia ya usawa, in a way that I will put it credible, verifiable and fair process. Ningependa niseme tu kwamba IEBC, I will item to exercise a free, fair, verifiable and a credible election in this coming by-election.
Niko na mpangilio mzuri. Siku ile nilikuja kuomba kura hapa, nikasema nitasaidiana na hawa vijana kutafutia kazi, na I'm on record for employing more than 252 people in Emurua Dikirr. Nobody else has
Mimi kama resident wa hapa na kama vice chair wa UDA hapa county, mimi natangaza kwamba president, governor, sisi na nyinyi mtapigia kura Dollar Line tarehe 14 mwezi huu. Tunaomba wakaaji wa hapa Emurua Dikirr tukae kwa amani mpaka ile siku tunaenda kupiga kura. Sisi wote tukae kwa amani. Wale wanapiga campaigns tuache matusi na tuombe kura kwa amani.
Familia moja katika kaunti ya Busia ililazimika kufanya mazishi bila mwili baada